Mtazamaji, karibu ujiunge nasi kusikiliza nusu saa ya mfululizo wa vipindi vya Ijue Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Vipindi hivi vinalenga katika kuelimisha umma juu ya masuala na majukumu mbalimbali ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Katika makala yetu leo tunaye mkurugenzi anayeshughulikia shughuli za utenganishaji wa mashtaka na upelelezi, Bwana Tumaini Kweka, akituelezea juu ya historia ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.
Ofisi hii ya Taifa ya Mashtaka rasmi ilianzishwa kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mwaka 2018, na baada ya kuanzishwa kupitia tamko la Mheshimiwa Rais ikawa ina divisheni mbalimbali za kiutawala, za kisekta na ambazo sio za kisekta. Ninaposema za kisekta namaanisha ni division zile zinazohusika, idara au division zinazohusika na masuala ya kisheria katika uendeshaji wa kesi. Hapa ziko division 4, na mojawapo hizo division 4 ndio hii inayohusika na utenganishaji wa shughuli za mashtaka na upelelezi. Kuna nyingine inashughulika na masuala ya rushwa, utaifishaji wa mali zinazotokana na uhalifu. Kuna nyingine inayohusika na makosa yanayovuka mipaka, pamoja na division nyingine inayohusika na usimamizi wa kesi na uratibu wa upelelezi.
Uendeshaji wa mashtaka nchini kabla na baada ya uhuru umepitia hatua mbalimbali. Mkurugenzi Kweka anaeleza juu ya historia ya uendeshaji wa mashtaka nchini Tanzania tangu uhuru hadi sasa.
Hizi ni kazi ambazo zilianza tangia wakati wa serikali ya mkoloni. Shughuli au uendeshaji wa mashtaka ya jinai ilikuwa chini ya serikali, kwa chini ya Crown, Malkia kwa wakati huo mfalme na baadaye malkia. Sasa baada ya kupata uhuru kama nchi huru, tukarithi hizi shughuli za serikali au jamhuri ikarithi hizi shughuli za uendeshaji wa mashtaka, na shughuli hizi zikawa chini ya mkurugenzi wa mashtaka. Yeye ndio alikuwa akisimamia shughuli zote za mashtaka, za uendeshaji wa mashtaka nchini, na ilikuwa ni majukumu yake kikatiba wakati tunaingia kwenye uhuru. Na ilipofika mwaka 1962 ile nafasi ya mkurugenzi wa mashtaka kikatiba ikawa imeondolewa kwenye katiba na majukumu yale yakawekwa chini ya sheria ya usimamizi wa mienendo ya makosa ya jinai au tunasema Criminal Procedure Act, ambayo kwa wakati huo ilikuwa na mpaka sasa hivi ni sura ya 20. Kulikuwa kuna Criminal Procedure Code kwa wakati huo, ambapo ilipofika mwaka 1985 ilibadilishwa na kuwa Criminal Procedure Act ya mwaka 1985 ambayo ni sura ya 20. Kwa majukumu ya mkurugenzi wa mashtaka yakawa yameainishwa katika hiyo sheria. Kwa hakuwa tena ni nafasi ya kikatiba. Sasa kutokana kama tunavyojua kwamba shughuli za uendeshaji wa mashtaka ni shughuli za kisheria, zinahitaji wabobevu katika masuala ya kisheria ambao wataweza kuchambua ya makosa pamoja na sheria na kuweza kuyaendesha. Sasa kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa wanasheria wakati tukipata uhuru, lakini uhalifu upo na unakuwa kuendana na nchi inavyokuwa, shughuli za kibinadamu zinavyoongezeka na maendeleo yanavyokuja na idadi ya watu inavyoongezeka, vivyo vivyo mashtaka na uhalifu vinaongezeka. Kwa sasa kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu, shughuli za kiuchumi, lakini bado kukawa na uhaba wa wanasheria ambao wangewajibika na uendeshaji wa mashtaka. Hivyo basi shughuli hizi za uendeshaji wa mashtaka zikawa zimekamisimiwa katika vyombo chunguzi, ambapo vyombo hivi chunguzi moja ilikuwa ni jeshi la polisi, lakini vile vile kulikuwa kuna hii taasisi kwa wakati huo wakisema Anti-Corruption Squad ambayo ilikuwa ikihusika na uzuiaji wa rushwa, lakini vile vile kulikuwa na idara ya uvuvi kwenye makosa yaliyohusu masuala ya uvuvi, lakini ikawa kuna idara za kodi katika makosa yaliyohusu kodi, kukawa kuna misitu na wanyamapori wakati huo wanaitwa ADU, kikosi dhidi ya ujangili.
Hawa nao wakawa wanashughulika na makosa yaliyokuwa yanahusu wanyamapori. Kwa ilikuwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, wakiwa wanahusika na upelelezi, lakini maofisa wake wakishughulika vile vile na uendeshaji wa mashtaka. Kwa mkurugenzi wa mashtaka akawa amebakiwa na jukumu la kuendesha mashtaka katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Kwa hiyo hapa mahakama kuu ni kesi ambazo zilikuwa zinaanza kwa mara ya kwanza, tunasema original jurisdiction. Lakini vile vile akawa anahusika na rufaa ambazo zilikuwa zinatoka katika hizi mahakama za chini ambazo tunasema subordinate court, mahakama ya wilaya na mahakama za hakimu mkazi. Kwa zile rufaa zinazotoka kwenda mahakama kuu ikawa ni jukumu la mkurugenzi wa mashtaka na maofisa walioko chini yake kuliendesha. Na rufaa zinazotoka mahakama kuu kwenda mahakama ya rufaa ikawa vile vile ni jukumu la mkurugenzi wa mashtaka. Na hili alilifanya kutokana na kwamba hakuwa na watendakazi wa kutosha, mawakili wa serikali. Na ikumbukwe kwamba wakati huo, kama unaisikia hapo awali nilisema kwamba ofisi hii ya mkurugenzi wa mashtaka ilianzishwa mwaka 2018. Ndio ilianzishwa kuwa independent, wanasema huru na inayojitegemea mwaka 2018.
Utenganishaji wa shughuli za mashtaka na upelelezi nchini umekuwa na faida kubwa katika masuala ya haki jinai, ikiwapo suala la uharakishaji wa uendeshaji wa kesi na kupunguza malalamiko miongoni mwa wananchi. Mkurugenzi Kweka anaeleza hali hii.
Kwa hiyo mwananchi alipata chombo ambapo akihisi ameonewa huku kwenye chombo chunguzi, sehemu ya kwenda kupeleka malalamiko yake kwamba mimi kesi hii nimebambikwa, kesi hii nimeonewa, labda shauri langu linakwenda hivi na hivi. Kwa mkurugenzi wa mashtaka, kwa mamlaka alionayo kisheria kuratibu na kusimamia shughuli za upelelezi, ana mamlaka ya kuliitisha lile jalada kupitia malalamiko aliyoletewa na mwananchi na kuliangalia haya anayoyasema yanaendana na kile kilichopo kwenye jalada. Akijiridhisha ni kweli, basi anachukua maamuzi, kaweza kwa kufunga lile jalada, kama ni kesi ilikuweko mahakamani, kwa kufuta ile kesi na kuamuru taratibu nyingine zifuate dhidi ya mtu ule, na si za kijinai mahakamani. Kwa hiyo mkurugenzi wa mashtaka akawa amesimama kama mtu ambaye ana linki kati ya vyombo chunguzi, ambapo watu wanapata sasa sehemu ya kwenda kulalamikia, na yeye kwa sababu ana wataalamu wa kisheria wakawa wanachuja yale ambayo yanaletwa kwake. Kwa akawa ni kama funnel ya kuchuja haya yanayoletwa huku yanafikishwa kwake, kwa sababu inawezekana ni malalamiko ya mtu na mtu, lakini sasa kwa sababu huyu hana mamlaka ya kupeleka mahakamani kama awali, anampelekea mkurugenzi wa mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka anaangalia anaona, haya ni madai kati ya mtu na mtu, sio jinai. Kwa mkurugenzi wa mashtaka anasema hapana, hili tulifunge. Wakaendelea na taratibu za madai mahakamani au katika taratibu watakazoona zinafaa. Kwa ilipata ni sehemu ya kwenda kupeleka malalamiko yao.
Wananchi wafanye nini wanapopata changamoto ya utenganishaji wa shughuli za mashtaka na upelelezi?
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka chini ya mkurugenzi wa mashtaka, kama nilivyoeleza hapo awali, ina ofisi katika kila mkoa wa Tanzania, mikoa yote ya kiutawala 26. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka chini ya mkurugenzi wa mashtaka ina ofisi kule, lakini vile vile ina ofisi katika baadhi ya wilaya ambapo maofisa walioko moja kwa moja chini ya DPP wapo, lakini ina maofisa wanaofanya kazi za mkurugenzi wa mashtaka katika kila ilipo mahakama Tanzania hii. Kwa mtu yeyote anapopata malalamiko ya kijinai, ambapo huyu mkurugenzi wa mashtaka ndio msimamizi mkuu wa shughuli za kijinai katika uendeshaji wa mashtaka, wapeleke malalamiko yao pale yanayohusiana na hiyo jinai, basi mkurugenzi wa mashtaka kupitia hao maofisa atayashughulikia na watapata haki zao.
Na haya ndiyo baadhi ya mafanikio ya divisheni ya utenganishaji wa mashtaka na upelelezi.
Moja ya mafanikio tunaweza kusema ni mafanikio kama nilipoeleza hapo awali kwamba zamani mkurugenzi wa mashtaka, division ya mashtaka ilikuwa chini ya ofisi ya wanasheria mkuu wa serikali, ilikuwa ikihusika na uendeshaji wa mashtaka katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa na kesi chache zenye maslahi katika mahakama za chini. Lakini baada ya kutungwa hii sheria ya usimamizi wa mashtaka, National Prosecution Service Act, baada ya kutungwa, mkurugenzi wa mashtaka ameweza kufungua ofisi katika mikoa yote ya kiutawala, tunasema administrative regions. Lakini ameenda mbali zaidi, amefungua mikoa ya kimashtaka katika wilaya 4. Ameweza kufungua katika mkoa wa kimashtaka katika wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, Mkoa wa kimashtaka katika wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, mkoa wa kimashtaka katika wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, na mkoa wa kimashtaka katika wilaya ya Tarime iliyoko katika mkoa wa Mara. Hayo ni mafanikio kwa sababu amepeleka huduma za mashtaka kwa wananchi, kwenda kushughulikia zile kesi za wananchi na malalamiko ya wananchi katika zile ngazi za mikoa, ambapo ofisi hizi za mikoa zinasimamia mpaka kuangalia kule wilayani ambako ndiko mashtaka yanakotoka. Lakini la pili, ameweza kufungua ofisi zake ambako ana maofisa wake katika wilaya 14. Lakini cha tatu, ameweza kuteua maofisa wanaosimamia shughuli za mashtaka katika ofisi zote ambazo ni 139 ambako mahakama inaendesha shughuli zake. Wale maofisa wote ni mkurugenzi wa mashtaka amewateua. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa niaba ya mkurugenzi wa mashtaka, sio kwa niaba ya vyombo chunguzi, kwa sababu amewapa kibali. Kwa hiyo wale wanafanya kazi katika ile misingi mikuu inayoongoza shughuli za mashtaka. Kwa hii kwa kiwango kikubwa, kwanza imepunguza malalamiko. La pili, mkurugenzi wa mashtaka kupitia sheria hii ana wajibu wa kutembelea magereza kunakohifadhiwa mahabusu, katika nyumba wanamoshikiliwa wale watoto waliokinzana na sheria, kutembelea mahabusu za polisi, kuangalia hali za wale mahabusu waliowekwa mle ndani, kusikiliza malalamiko na kutoa maamuzi. Hili kwa kiwango kikubwa limechangia upunguaji wa mahabusu, upunguaji wa malalamiko ya kubambikwa kesi. Kwa hiyo haya tunasema kwamba ni mafanikio. Lakini la pili, tunaweza tukasema ni mafanikio kwamba imeondoa ile dhana ya kwamba mimi ndio mkamataji na mimi ndio mwamuzi, uende mahakamani au usiende mahakamani. Kwa kuwepo mkurugenzi wa mashtaka ameweza kuondoa hilo jambo. Kwa sasa hivi malalamiko yanayokuwepo sio kwamba nimebambikwa kesi, hayo hayapo.
Tukutane wakati ujao katika makala zingine za Ijue Ofisi ya Taifa ya Mashtaka zitakazoendelea kuangazia majukumu ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.